Mwaisa mtu mnoma, Mwaisa mtu mbadi, tunasonga mbele kama kawaida. Hapa anasema hizo Zuruo na Zhang Wuji kuanzia leo wameachana rasmi. Maana ukimwangalia hata kubadilika kabadilika. Baadaye sasa
郡主，
anasema princess kaumia, anaomba umeshaona zile
人同宋青書嘅傷口係一樣嘅。
majirani kama yale yale ya Song Shumsi ambao umejuaje?
我馬不停蹄，
Ambaye nilivyokwenda Wudang, Swordsman Yi pamoja na mimi tulipeleleza.
入
Baada ya hapo niligundua na wao wamejua kwamba Miss Zundu amekuja kuwa katika hali kama hii.
好奇怪，
住死前佢峨眉
Lakini anasema kwamba Miss C amekufa na
撈來力，我就幫佢打通任督二脈。
nilibadilisha nguvu zangu kwenda kwake.
演
Anaambia umedanganywa kirahisi sana, yani kati ya watu waliodanganywa kirahisi ni wewe.
青書點解會上咗峨眉？
係被安排做替死鬼嘅，
Anaambia huyu katumia akili nyingi sana.
服
Anaambia huyu ni princess.
只藥離開光明頂之後，
Wan Mingling pamoja na Zuzu Ruo wametafuta namna kitu gani ambacho watakifanya.
佢哋秘密。
Amejifunza kung fu. Na baada ya hapo alikwenda kule email.
一直鍾意周姑娘，同娘就
Song Sing ni kama Miss Zhu tu. Na yeye amepigwa na Miss Zhu. Yaani alifanya ujinga kwa kung fu ambayo akajifunza.
五成
Song Sing amekwenda akapigwa na binti.
用佢殺咗丁敏
Alienda akamuua Ting Min Sin.
落手殺佢為師姐報未
Akijua kwamba labda pengine ilikuwa ndo nguvu yake ya pekee, lakini kumbe alijisumbua tu.
姑娘就
Kwa hiyo Miss Zhu alijipanga.
佢喺兵房
Kweli ni kwamba alikwenda Pingho Island, lengo lake lilikuwa ni la aina hiyo.
已經係
Sasa nakumbuka ilikuwaje, namueleza. Huyo ndo aliyawekea kinywaji, aliwawekea dawa ya usingizi kwenye kinywaji.
傷
Kaka pretend kameumia.
遠嘅。
Akatafuta antidote kwa ajili ya body weakening. Akaichukua ile antidote, akailamba ile antidote ya body weakening. Na baada ya hapo alikuja akauchukua upanga ambao unaitwa Dragon Sabre, akachukua na ule upanga ambao unaitwa Heavenly Sword. Alichokifanya, alikuwa tayari ameshajiandaa. Achukua hizi panga zote mbili. Alishajiandaa tayari. Wao wakati huo wamekata moto tu, hawajui chochote. Na alikuwa ameshapata siri ya hizo upanga. Dragon Slay pamoja na Sky Sword lazima zitakuwa zina connect kati yao. Aliambiwa, alipewaga hiyo siri, ndio siri ya hizo machete. Kwa hiyo alipewaga siri na mwalimu wake namna gani zinaweza kukaa sehemu moja. Kwa chini ndio sehemu ambayo unaweza kaangalia sehemu ya kuingiza upanga ambao unaitwa Slaying Sword, yani Heavenly Sword ile. Wakati anafanya hivyo, anajaribu kufungua pale, huyu aliona, yani yeye ndo alikuwa anapata fahamu. Ni kweli kabisa kulikuwa kuna siri hizi hapo huko chini, kulikuwa kuna vita. Alifungua akakutana hizo zote. Kitabu cha 9 cha Sun. Huyu alikuwa anaona kwa mbali, alishangaa,
謝塔
akawa anamuamsha, si warriors, si warrior. Wakati anataka kukimbia, halo, alikimbia, ambaye nilazimika kurukia kwenye maji ili kutoroka.
有解藥，
Na kwa kuwa nilikuwa naye antidote, baada ya kupigwa, baada ya sumu kuondoka, nilirudi Chungweni.
苦佢一度。
Nikawasiliana na mwalimu ni aangalie kila hatua ya huyo binti.
佢練嘅咩武功？
Amejifunza kung fu gani?
一
Ni moja na ni miezi miwili tu. Amekuwa mkali kiasi hicho namna gani?
如果我同師傅冇估錯，
Kama mwalimu hajakosea, amejifunza White School Claw, hatua iliyoko kwenye kile kitabu.
成
Na hiyo nafikiri kwamba mwalimu wake ndo alimfundisha, yani ndo alimwambia kuhusiana na namna ya kufungua ule upanga. Akamwambia haraka. Haraka nini?
日我喺佢手中隱約聞到符，
Ambaye siku mbili zilizopita nilisikia harufu ya maiti katika mkono wake.
咁我義父喺邊度啊？
Kwa hiyo babangu akambo yuko wapi?
就咁
Lion King amefungwa ndani ya Imei. Nilitaka kumsaidia, lakini alionekana ya kwamba amefungiwa sehemu mbaya sana.
添個小洞，
Kuna sehemu ndogo moja tu nilipata zile golden hair.
我帶
Alinipatia hizo golden hair ili nije nikuletee wewe.
係我錯怪咗你。
Anaambia nisamehe, ase nimekukosea sana wewe. Nisamehe.
你辜負嘅女仔太多啦。
Anaambia umewaudhi wanawake wengi sana tu wanaokupendaga mamanzi.
師傅，
Mwalimu,
子陽已經做到。
ombi lako la Ziruo tayari ameshatimiza. Nitaitumia Nine Sun Kung Fu kuinua email. Ukweli ni kwamba sitaki kufuata amri yako. Utaka kuolewa na Uji.
都唔生疑。
Maana yake sisi ni marafiki wa utotoni. Kwa sasa tumeshakuwa maadui. Yeye ndo kanisaliti.
就唔怪
Kwa hiyo mama, usinilaumu.
就安息。
Mwalimu, pumzika kwa amani. Nataka nioneshe rangi yangu. Yaani hata ukijifanya urudi kwenye maisha yako, yaani hata kung fu yako ni ndogo kwangu. Nenda ukawe limzimu huko.
再諗住
Tena usihangaike na mimi, hata ukija kaa limzimu na kukatakata lana sumaka. Ha. Amekuwa mbadi kupita maelezo. Wakati akiwa hapo kuna mtu alikuja.
張無忌
Zhang Wuji amecancel ndoa yako. Kweli ni mjinga. King Lu ambaye amekata tamaa juu ya nguvu ya mashwat katika hii dunia amenipatia mimi kabla ya Princess Min kwenda na wewe.
已經係失勢身上
Zhang Wuji alikuwa naye na
知道呢啲，
mimi sitaki hayo yote unaniletea.
心入邊
Akaambia, lakini ndani ya moyo wako bado huwezi kumsahau Zhang Wuji, yani unampenda.
將
我恨不得將呢個負心
Ambaye anamhitaji msaliti kwa msaliti afe hasa.
我先師
Nilipe kisasi cha mwalimu wangu. Lakini Sisini si bado yuko mkononi mwako Sisini?
信喺手翻嚟過啲乜嘢？
Baada ya kurudi hapa sasa hivi unaweza ukafanya chochote unachotaka. Kung Luyan anajua kila kitu.
本來你係
Ukweli ni kwamba umechukua advantage ya hiyo ndoa ili utumie,
用藥將再假裝救謝信，
yani ulipretend kama unataka kumsaidia, kumbe ulikuwa ni uongo tu. Ambaye Fara usiingie mambo yangu.
在手
Hakuna shida, sisi yuko mikononi mwako.
下英雄
Mimi sina wasiwasi kuhusiana na watu wa hii dunia kwenye mashoti.
有少
Kama utakuwa tayari kufanya kazi nami, basi tutakuwa na kikao ndani ya Mountain Email.
山組織上嘅天下
Na baada ya hapo Sezin, maadui ya Sezin watakuja.
同
Zhang Wuji na kikosi chake atakuja pia.
嗰陣時
Basi baada ya hapo mimi nitawamaliza wote.
天下武林，
Tutafuta matatizo na masharti ya dunia. Nini mtapata mimi? Ambaye ni King Luo ndo ametaka haya yote. Anataka masharti ya dunia isiwe kwenye mikono ya hao watu. Ulipe kisasi juu ya Zhang Wuji ni kucancel ndoa yako. Yes, ka cancel ndoa yako. Basi akaandaa tangazo kubwa refu hilo hapo. Mama akaliandaa na watu wa masharti ya dunia wakafika, wakiwepo Shaolin na Zhang Wuji na yeye alifika pia. Binti huyu hapa.
各位武林前輩，司徒
Wakubwa, karibuni Siesin Villain. Miaka 30 iliyopita kuna mauaji makubwa sana ambayo yaliwahi kufanyika. Watu wengi sana wa masharti ya dunia waliuawa na waliumizwa.
極北之地，
Na ilikuwa ni issue ya Jibei. Leo ile imemkamata huyo shetani aliyosababisha haya yote.
我
Kwa hiyo ndio maana akaandaa kikao kwa watu wote ili kuwaelezeni kwamba Imei Sect tuko hapa kwa ajili ya kuondoa gubu la Sisien.
有
Tafadhali tumuumize, tumuue huyu mtu.
我之後
Baada ya kufanya hivyo
斬首師
ni kwa ajili ya kumuua huyo mtu kwa sababu ni adui yetu. Mauaji ya Jibei. Kama sisi ni member wa sekti yetu. Kiongozi wetu ni mtu anayeheshimika katika mashwati. Sasa tunataka umwachie Lion King. Hayo mambo mengine ya kuhusu. Huyo sisi alikuwa ni member wa Min Sect. Ama wewe sio Min Sect master. Kwani wewe ni master wa Min Sect?
講說話，
Wewe hustahili kuongea hapa. Sasa shangaa mtoto kachanganyikiwa nini?
張無忌在此，
Zhang Wuji niko hapa. Haya, mwachie babangu wa kambo. Zhang Wuji yuko tayari yeye kupewa adhabu.
咗呢個輪
Dhambi zote ambazo alifanya babangu, akaambia ushindi ni juu ya wewe baba yako wa kambo. Wewe tukuoneshe. Huyo hapo. Babake wa kambo amefungiwa hapo. Mzee ni kipofu. Baba kambo anasema Wuji.
交俾我。
Upimbiwi, niachie mimi. Sasa jamaa yako akajitahidi. Mzee wa popo. Mzee wa popo unajua nini? Alifinywa. Yaani alifinywa. Unajua maana ya kufinywa finywa? Alitekenywa balaa. Hiyo ajui inakuja ni mbaya. Mzee wa popo ikabidi azuie. Alizuia kwa mikono. Ikabidi jamaa yako akamsaidie mfalme wa popo.
Akamsaidia mfalme wa popo. Umanzi afai. Ambia babu, mchukueni mfalme wa popo. Akamchukua mfalme wa popo. Sasa zinapigwa hadharani namna hiyo, yeye na manzi yake. Ubinti amwezi Zhang Wuji. Zhang Wuji ni moto.
咁樣白
Ambaye White School Claw Kick. Nazijua hizo.
教練咁
Kwa nini ukajifunza kung fu ya ajabu kama hiyo? Ambaye katika hilo ni sawa tu.
想在門，
Mimi sitaki kukuficha wewe. Na kuficha ili nipate raha gani?
的確係我攞
Anasema nilivyokuwa mlimani kule nilichukua zao, yani ile body weakening ya Zhao Ming. Na nikachukua Slaying Dragon Sabre.
旨意。
Kwa amri ya mwalimu wangu nilipata siri ambayo ilikuwepo katika Dragon Sabre na ile Slaying Sword. Nikachukua advantage juu ya mahusiano yangu mimi na wewe. Kwa kisha na kupumbaza. Jamaa anambia Ziruo,
冇再錯落。
usikosee tena, usifanye kosa lingine. Mimi bado naweza kukusamehe tu.
而家
Binti anasema sasa mimi unafikiri nitakusamehe wewe?
你
Sitakuacha. Akamuonesha uwezo aliokuwa nao Zizuruo. Leo atamuonesha uwezo aliokuwa nao. Anaanza na hiyo silaha yake. Hiyo silaha yake ni hatari. Cheki anavyopachakaza hapo chini. Huo uwanja leo utachakaa. Zhang Wuji. Wara! Mama yangu we. Ka. Balaa hilo. Sasa huyu ni Zhang Wuji. Kama nilivyokuambia kwamba masharti ya dunia iko katika mikono yake. Katika mikono ya mwamba wanamuita Zhang Wuji. Wazee wa Shaolin na sehemu zingine wote, kutoka Kunlun Mountain na sehemu zingine zote wako pale wanaangalia. Emei Mountain ndio huyu binti sasa hivi ndio kiongozi wa Emei Mountain. Sawa, katika ile milima yote, milima minne inayopatikana kule China.
有人闖入我哋後堂，
Chifu, kuna mtu ameingia kule ndani, ameua wanafunzi wengi kupita maelezo. Anaambia waangalieni hawa. Chifu ikabidi aende haraka haraka. Kuna mtu anasemekana kavunja kule. Uji!
多謝我義父，
Tafadhali muangalieni babangu wa kambo. Zhang Wuji anakwenda kweli huku ndani watu wamepigwa, yani watu wameuawa, yani kipigo cha huyu mtu alioingia inaonekana ni hatari. Akavunja hiyo sehemu. Kumbe ni huyu mtu bwana, kijana wa mfalme. Wanasema mtu ana golden armor ndani ya mwili wake, yani ndani ana golden armor, ana silaha ya gold ndani, yani mwili wake ni wa gold. Akachukua zile panga zote mbili, Dragon Sabre na Slaying Sword. Ghafla binti kafika, anajaribu kugusa huo mwili haupigiki. Anajaribu kwanza, akaguswa kidogo na kitako ile Dragon Sabre. He! Anaambiwa wewe shetani wewe.
有。
Unaonekana kama umechukua hii nafasi. Linacheka. Huyu mtu ni hatari.
係你錯。
Akaambia wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Binti anaandaa style yake kuhakikisha kwamba anaparangana na huyu mtu. Yaani kumpiga mtu ni kazi zaidi ya kazi nyingine. Anakuja, anagusa pale ili afyonze nguvu lakini anashindikana. Anamtekenya huku na kule lakini jamaa akasimama tu katulia. Yaani ni kama nzi anapita pita karibu na kidonda. Piga namna hiyo. Alipiga cheki anamfanya. Nimekwambia ana golden armor ndani ya mwili. Yaani ndani kabisa ya mwili. Alimgusa binti, unaambiwa mishipa ilipasuka pasuka. Yaani mshipa ulikwenda mpaka ukagusa moyo namna ile. Halo. Tupo mbali. Anafika bwana yake Zhang Wuji. Halo. Hii ni episode ya 8. Unafikiri itakuwaje katika episode ya 9? Moto, moto, moto. Twende final episode tukaone itakuwaje. Hii hapa sehemu ya mwisho kabisa. Final episode.